Mahali tunaenda ni bahali mbali. Tumeelewana? Na tunafanya hivi kwa sababu gani? Tunafanya hivi kwa sababu rasilimali tulio nayo kubwa zaidi katika taifa letu la Kenya ni Wakenya wenyewe. The biggest asset we have as a nation, the greatest resource that Kenya has is its human capital. Yaani wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema hivi, tunataka kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi. Nyinyi mko hapa leo, watu karibu watu 6,700 mko hapa vijana. Kuna vijana wengine wengi ambao hawako hapa pia, na wao tuko na mpango yao, kwa sababu progressively we must reach to every young person in the Republic of Kenya. Na njia ya kuboresha ile human capital tuko naye ni njia ya masomo na training. Na ndio tumesema tunataka kila Mkenya, kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. It is the reason why tumeajiri walimu 100,000 kusomesha watoto wetu so that every child apate nafasi ya kusoma. Ndio sababu tumeongeza budget ya kusomesha Wakenya kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 mwaka huu, tuhakikishe hakuna Mkenya anakosa nafasi ya kusoma. Ndio sababu pamoja na hawa wabunge tumejenga madarasa mpya 23,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto, in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. Make sure every child is in class. Ndio sababu tumehakikisha kwamba vijana wetu wa kuenda university na TVET pia tumeongeza pesa yao ile ya Higher Education Loans Board, na tumeweka new funding model ambayo inahakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya, hasa watoto kutoka jamii maskini, tunawapatia scholarship na loan 90%, tuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyumbani kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Mimi nataka niwaulize wazazi, najua we are undertaking the transition, the last transition in our competence-based education this month. We undertook the transition from primary school to junior school. We are now undertaking the last transition in the competence-based education framework from junior school to secondary school. Na hii mwezi ni ya muhimu sana. Ndio sababu kabla ya watoto kufika shuleni, ile pesa ya capitation tulishatoa pesa bilioni 44 to facilitate a smooth transition from junior school to secondary school. Mimi najua ya kwamba pale shuleni tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees, wawe na uniform, wasiwe na uniform, waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Tunaelewana jameni? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Leo tumekuja hapa. Why are we here? We are here kwa sababu kati ya hawa beneficiaries kuna watu walifika standard 8 wakakosa nafasi ya kusonga mbele. Kuna watu walifika form 2 wakakosa nafasi ya kwenda mbele. Kuna watu walifika form 4 hawakufaulu kusonga kutoka hapo. Na ndio tulidesign hii program kwa sababu tunajua kati yetu tuko na vijana wengi, sio makosa yao, sio ya kwamba wako na matatizo yoyote. Some very intelligent people did not manage to go beyond standard 8 because of matters beyond their ability. Kwa sababu pengine mzazi hakuwa na uwezo, pengine kulikuwa na matatizo nyumbani. So in our midst here tuko na watu wengi very intelligent people, lakini hawakupita kiwango fulani kwa sababu ya matatizo mengi. We do not want again to have another situation where our children fail to get education. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, tumeajiri walimu wengi, tumejenga madarasa, tumetoa pesa ya kutosha. Therefore, no child should be denied the opportunity to be in class. Tumeelewana jameni?